Soka ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, jana iliweza kuwapa furaha mashabiki wa soka nchini Tanzania baada ya kufanikiwa kuiondosha timu ya taifa ya Kenya kwa mikwaju ya penalti jumla ya 4-1, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Kasarani huko mjini Nairobi. Katika mchezo wa kwanza, Taifa Stars ilitoka sare ya bila kufungana ya bao kwa 0-0 kunako uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Hivyo basi, karata pekee iliyokuwa imesalia ni katika mchezo wa jana dhidi ya Harambee Stars huko kwao katika uwanja wa Kasarani pale mjini Nairobi. Mpira ulianza kwa kasi sana na katika kipindi cha kwanza Taifa Stars ilionekana kushambulia katika ile hali ya kuvizia vizia, lakini kipindi cha pili ilionekana Taifa Stars kama wamepaki basi na kuwaruhusu Kenya kushambulia kwa nguvu sana, hali iliyopelekea watu wengi kuhisi kwamba Taifa Stars inasubiria tu matuta, kwa sababu yes, mlinda lango wa Taifa Stars Juma Kaseja Juma ni mahiri sana na anajulikana kwenye uondoaji wa matuta ama kusave zile penalties. Na ndipo hapo matuta ya penalties yalipoanza, na kama ulivyoshuhudia kwenye clip pale mwanzo, Juma Kaseja aliweza kupangua penalty mbili na nyingine ambazo Kenya waliweza kukosa, lakini penalties za timu ya taifa ya Tanzania ziliweza kukwamishwa kimiani na beki kisiki wa Taifa Stars Erasto Edward Nyoni pamoja na beki wa kulia Paul Godfrey Boxer, beki wa kushoto Gadiel Michael Mbaga pamoja na Salum Aye waliokamilisha penalty 4 zilizoipa ushindi Taifa Stars. Sasa basi Taifa Stars inarejea nyumbani baada ya ushindi huo na itajiandaa na mechi dhidi ya Sudan katika harakati hizi za kufuzu ile michuano ya wachezaji wanaocheza ligi za ndani Afrika, yani CHAN. Hivyo basi ratiba itapangwa kuelekea mchezo dhidi ya Sudan, na baada ya hapo kama ratiba inavyosemekana kuwa Stars pia itakuwa na kibarua kigumu zaidi kuweza kupepetana na the Intamba Murugamba, wale watu wa Burundi pale. Hivyo baada ya hapo tunaweza kuwa na matumaini kwamba timu yetu ya taifa inaweza kusonga mbele baada ya mechi hizi ambazo ziko mbele yetu, kwamba hatimaye tunaweza kufuzu kwa michuano ya CHAN. Ikumbukwe kuwa Stars ilifuzu michuano ya CHAN mara ya kwanza kabisa baada ya kuandaliwa na kualikwa kama mwalikwa. Kipindi hicho ilikuwa ikishirikisha timu 8. Naam, hii ndio furaha jinsi ambavyo ilivyokuwa kunako uwanja wa Kasarani pale mjini Nairobi nchini Kenya, ambapo ni baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kupata ushindi dhidi ya Kenya kwa mikwaju ya penalties. Huu ni ushindi wetu sote, tuipongeze timu yetu ya taifa. Mimi naitwa Azar,